Katika mwaka huu 2024, ujumbe wa Mwenge wa Uhuru unahusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu, kama zote tunavyofahamu, mwaka huu 2024 tunalo tukio kubwa zuri la kikatiba na la kidemokrasia, nalo ni uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo tunakwenda kupata viongozi wa ngazi ya awali kabisa ya madaraka kwa umma, kwa maana ya wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa serikali za vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu katika ngazi hizo za kiutawala. Kuelekea katika uchaguzi huo, yapo mambo machache ya muhimu ambayo wananchi wanaendelea kukumbushwa kuyazingatia kupitia Mwenge wa Uhuru huu ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa na tija iliyokusudiwa. Jambo la kwanza, wale wote wenye nia thabiti ndani ya mioyo yao lakini wana sifa za kugombea nafasi hizo wanaendelea kuhimizwa kujitokeza kupitia vyama vyao kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea na baadaye kwenye fomu za serikali kwa ajili ya kugombea nafasi hizo. Lakini jambo la pili, wakati wote wa uchaguzi, kuanzia kwenye kampeni, siku ya uchaguzi yenyewe, wananchi wanaendelea kuhimizwa kuendelea kudumisha amani, mshikamano, utulivu na usalama katika maeneo yetu. Kwa namna yoyote ile, ikiwa ni jambo la uchaguzi au jambo lingine lolote lile kuelekea katika uchaguzi huo, halina nafasi ya kuchukua tunu ya amani ambayo tuko nayo. Tumerisishwa kutoka kwa waasisi wa taifa hili na sisi tumeendelea kuishi hivyo, na lazima tuendelee kudumisha na kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki salama. Lakini pia wakati wa kampeni utakapofika, wananchi tunaendelea kuhimizwa tujitokeze kwa wingi kama ambavyo mpo watu wa Kilosa mnajitokeza kwa wingi kwenye matukio yote kama jinsi tulivyoona. Hivyo pia tunahimizwa kujitokeza kwa wingi kwenye maeneo yote ambayo kampeni zitakwenda kufanyika, kwenda kusikiliza sera, mipango, mikakati na maono ya hao wagombea. Kwa nini tunahimizwa kwenda kujitokeza kwenda kusikiliza kampeni? Ili tuweze kuchambua na tujue kwa hakika ni nani aliyebeba agenda zetu, hajabeba agenda yake. Tusipojitokeza kwenda kuwasikiliza, tutakosa fursa ya kuchambua vizuri na kuelewa ya kwamba huyu amebeba agenda yake au amebeba agenda yetu. Kwa lazima tujitokeze kwenda kusikiliza kampeni. Lakini pia katika kipindi hicho cha kuelekea uchaguzi na hata uchaguzi utakapofika, kwa namna yoyote ile, jamii inaendelea kuaswa kuto kushiriki katika vitendo vya rushwa. Ndugu zangu, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, lakini pia rushwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo katika uchaguzi huu usitoe wewe mgombea na hata wewe ambaye unaombwa kura usitoe, usipokee rushwa. Ukifanya hivyo utahakikisha kwamba tunapata viongozi ambao hawatokani na sifa na uwezo wao, bali wanatokana na kitu gani ametoa kwa wananchi, na hatutapata viongozi stahiki kuingia katika ngazi hizo za madaraka. Kwa hiyo tusishiriki kabisa na rushwa isiwe sehemu ya uchaguzi huu. Ipo tabia mbaya sana kuelekea katika kipindi cha uchaguzi, watu wanajua ndio kipindi cha kuvuna, jambo ambalo sio sawa sawa. Kipindi cha uchaguzi watu waende wakasikilize sera, wapime, wachague viongozi, baada ya hapo kazi iendelee. Lakini pia kuelekea katika uchaguzi huo tunaendelea kusisitizwa sana sana sote kwa pamoja, siku ya uchaguzi ikifika, wale wenye sifa za kupiga kura twende tukapige kura kwa wingi ili kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi wetu. Lazima wenye sifa waende wakapige kura, kwa sababu wapo wengine ambao hawana sifa ya kupiga kura kwa sababu ya umri, haujafika miaka 18 au kwa sababu nyingine zozote zile. Sasa wewe mwenye sifa usipokwenda kupiga kura utakuwa hujajitendea haki wewe mwenyewe, lakini pia hujawatendea haki wale ambao hawana sifa za kupiga kura. Na uchaguzi huu ni kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka 5 wale wengine watakuwa wamekula hasara. Sasa wewe ambaye una sifa, tunaendelea kukuhimiza siku ya kupiga kura ikifika, nenda kapige kura ili kuhakikisha kwamba unachagua viongozi. Lakini pia baada ya uchaguzi kufanyika, watu wamepiga kura, watatangazwa viongozi. Hao ndio viongozi wetu. Tuhakikishe tunawapa ushirikiano, tunaungana nao kwa umoja kuhakikisha tunaendelea kufanya kazi. Tuache tabia za kuendelea na uchaguzi baada ya uchaguzi. Viongozi wamepatikana, hao ndio viongozi wetu waliopata ridhaa ya wananchi. Tuwape ushirikiano kwa kushirikiana nao. Jambo linalofuata baada ya uchaguzi ni kufanya kazi tu na kujenga uchumi wetu na kujenga maendeleo, kutekeleza sera na mikakati na mipango mbalimbali ya serikali pamoja na zile sera na ilani ambazo wale wagombea wamezisema. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo ni masuala ya uhifadhi wa mazingira. Sisi kama taifa letu la Tanzania, kama yalivyo mataifa mengine kote ulimwenguni, tunapitia changamoto ya uchafuzi wa mazingira ambayo imepelekea mabadiliko ya tabia nchi.
Ndugu zangu, zipo shughuli mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika za kibinadamu zinapelekea uchafuzi wa mazingira, na wataalamu wanatuambia kwa zaidi ya 90% ya uchafuzi na uharibifu wa mazingira unafanywa na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu. Na mazingira yalivyo hayachukui muda mrefu ukiharibu na yenyewe yanakuharibu. Watu wamekuwa wakifanya shughuli za kilimo zisizozingatia uendelevu, shughuli za uchimbaji wa madini zisizozingatia uendelevu. Watu wamekuwa na tabia ya kukata miti bila kufuata utaratibu, lakini wengine wamekuwa wakichoma misitu, mapori na miti bila kufuata utaratibu, na sababu wanazozitoa sio sababu za msingi. Lakini pia shughuli mbalimbali za viwanda ambazo hazizingatii uendelevu na uhifadhi wa mazingira. Haya yote yamepelekea uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ndio maana sasa hivi tunaona masuala ya ukame, majira ya mwaka yamebadilika, lakini pia ardhi yetu imepoteza rutuba, kumekuwa na masuala mbalimbali ya mafuriko, joto limeongezeka. Haya yote ni matokeo ya shughuli zetu sisi wenyewe ambazo tumezifanya. Lipo jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa salama kwa ajili yetu sisi wenyewe ili tuweze kuishi na kupata kila kitu ndani ya mazingira haya, lakini pia kuhakikisha kwamba mazingira haya yanaendelea kuwa rafiki kwa vizazi vijavyo. Tuendelee na kampeni ya upandaji miti kadri tuwezavyo. Halmashauri zimeelekezwa kupanda miti 1,500,000 kila mwaka kwa mwaka wa fedha. Kwa lazima mkurugenzi pamoja na wataalamu wote hakikisheni mnaisimamia agizo hili la ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba tunaendelea kupanda miti na kuhifadhi miti. Na sipandwe tu, inapandwa na kutunzwa ili kuhakikisha kwamba inakuwa ili kuleta ile tija iliyokusudiwa. Watu wote wanaoendelea na shughuli zao za ufugaji, za kilimo, za uchimbaji wa madini na shughuli nyingine zote wahakikishe wanaendelea kuzingatia uendelevu. Pamoja na salamu hizo, pia Mwenge wa Uhuru unaendelea kuwakumbusha watu juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini pia mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Na mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia tunayo mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Pamoja na hayo yote, tunaendelea kukumbushwa kuzingatia lishe kwa ujenzi wa afya imara chini ya kauli mbiu isemayo lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula.